Latifa tu ndo anataka kunifanyia tu mimi hadhi yangu ishuke nizalaulike. Kuniona natoka gesti siku hiyo mimi nilikuwa na mume wake. Asinipangie mavazi kusema ukweli wa Mungu. Yaani yeye kama mimi nitavaa nitakachojisikia. Yeye kama anaona vivu kuniona mimi mashallah mama yake nimemzidi. Mimi kumtoa wasiwasi tena sitaki. Yeye wasiwasi wake uendelee tu, azidi tu kupata wasiwasi mpaka apate na kichaa.
Mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyo kawaida ya chaneli hii kukuletea vituko, mikasa na matukio mbalimbali mtaani. Leo bado tupo na Mama Khadija. Unajua siku mbili hizi alikuwa na ugomvi na mtoto wake, tunaweza tukamwita Wifi Latifa, kwamba hamtaki nyumbani kwake. Lakini kuna mambo yanaendelea ambayo ametuambia Latifa kwamba huyu mama anamuhisi anatembea na bwana yake na ameshamfumania mara kadhaa. Tupo hapa kuongea ili kulimaliza hili swala, tuone kuna tatizo gani hapa katikati. Mama, habari ya leo?
Salama.
Mama, shikamoo kwanza.
Marahaba.
Mama, heshima yako ni kama inaenda inapunguzwa hivi kutokana na haya mambo yanaendelea yanayosemekana unayafanya. Unazungumziaje?
Latifa tu ndo anataka kunifanyia tu mimi hadhi yangu ishuke nizalaulike kwa tabia zake sasa hivi anazonifanyia mimi, ananiona kama mimi natembea na mwanaume wake. Kweli yani hata ukifikiria kweli mimi naweza nikatembea na huyo kijana wake. Yule si ni kama mwanangu tu mimi.
Yeye atakuwa anahofia kwa sababu anajua kila mwanadamu ana hisia, na wewe umemwacha mmeo kule kijijini Mwanalumango muda mrefu, umeng'ang'ania mjini. Wewe huoni hapo kuna tatizo?
Mimi sijaona tatizo kwa sababu mimi kule mume wangu nimemwacha na anajua nimekuja huku kwa sababu ya matatizo gani. Lakini asifosi kunizalimisha mimi niondoke wakati mambo yangu mimi bado hayajaisha.
Na wewe unatamani uendelee kukaa mjini?
Mjini pazuri.
Haya, sawa, mjini pazuri. Okay. Siku mbili hizi tulimkuta Khadija Latifa akikufukuza. Akasema hakutaki kwenye nyumba yake. Ile kwanza, ile jambo limeshaje ile?
Lile jambo bado hata halijaisha. Mimi Latifa, mimi yule mume wake, mimi naenda kuongea naye, saa nyingine naongea naye namshauri kama mwanangu, wote ni wanangu. Lakini yeye akinikuta naye ana shout, anaona kama mimi sijui nafanyaje, natembea na mume wake. Mimi siwezi nikatembea na yule, ni kama kijana wangu, ni mtoto mdogo yule mwanaume wake. Mimi siwezi nikatembea naye. Yaani kwanza, yani hata nikienda nyumbani kwake anavyosema kwamba mimi nimeenda nyumbani kwake kwamba akanikuta nimekaa naye kwenye kochi. Chumba chenye kimoja. Kuna kitanda na kochi. Sasa nataka nikakae wapi? Nikakae kitandani au nikakaa wapi? Kanikuta nimekaa naye kwenye kochi moja, kakaa kwenye kochi na mimi nimekaa. Tunaongea, yeye alitoka tu kidogo kunikuta anasema, "We mama, nimekuvumilia sana. Sasa hii sasa imeshapitiliza." Sasa mimi hata simuelewi. Nikienda kumsalimia ni shida. Nikifanya hata simuelewi.
Inavyosemekana hili ni tukio la pili. Mara ya kwanza aliwahi kuwafumania mnatoka guest, wewe na mume wake, kwa macho yake bila kuambiwa na mtu. Hii ni kweli?
Kuniona natoka gesti siku hiyo mimi nilikuwa na mume wake. Kulikuwa kuna mtu tunaenda kuonana naye. Tukawa tunaenda kuonana naye. Sasa kipindi tunatoka hivi ndo tukakutana naye. Yanaambia, yani tena ndo mnatoka na guest, yani alinifanyia fujo siku hiyo, yani siwezi hata kuamini yani alichonifanyia yule binti, mimi hata simuelewi. Mimi kijana huo mwanaume wake nampeleka wapi mimi yule? Si ni mtoto wangu mimi yule.
Sawa. Tuanzie hapo kwanza kwenye guest. Guest mlienda kufanya nini? Unasema kuna mtu. Huyo mtu yani ni nani? Labda ungemuelewesha vizuri Latifa akaelewa.
Nilimuelewesha. Huyo mtu mwenyewe pia alimuona. Yaani ni kama mfanyabiashara yule mtu tumeenda kuongea naye. Ni kama mfanyabiashara na yeye mume wake anamjua anafanya biashara. Sasa mimi kama nawafanyaje na connectisha ili wafanyaje waendelee na biashara. Sasa imekuwa mbaya kwangu na yule mtu alikuwa akafikizia pale.
Na huyo mtu na wewe mna mahusiano gani ambaye mlienda kukutana naye? Na kwa nini asingeenda mwanaume peke yake, mume wa Latifa peke yake?
Mimi nimempeleka ili aonane naye, nimwambie mtu mwenyewe ndo huyu tulopanga mipango, kwa hiyo huyu hapa ongea naye kama nimemsindikiza. Sasa yeye anaanza kubwata, anaanza oh, yani mama mtu mzima anatembea na mimi, nitembee naye wa nini? Yaani yeye kama hataki mimi nikae hapa kwa mwanangu, basi mimi nitaondoka kama ndio hivyo, maana mambo yashakuwa makubwa yani.
Okay. Na kwa nini Latifa kuhusishwa tangu mwanzo kwamba sisi tunaenda guest lakini tunakwenda tunaenda kwa hili na hili? Anakuja kuona kwa macho yake alafu mnaanza kujitetea kwa hivyo. Ungekuwa wewe kweli ungeelewa?
Mimi ningekuwa mimi nisingeelewa, lakini Yeye kuhusu mambo ya biashara alikuwa sijui kama mume wake alimwambia au hakumwambia. Yeye tu nilivyoongea na yule mume wake akaniambiaje, mama twende unipeleke kwa huyo mtu. Tukaenda. Mimi nikajua labda wakashaongea mambo yote na nani? Na mume wake, mimi sikujua.
Ulijua akashaongea na mume wake, wewe mwenyewe kumuuliza vipi, umemwambia mwanangu asije akaisia vibaya?
Mimi sijamwambia, nitaanzaje kuongea naye kama vile nikienda kwake ananifukuza, nikiongea hichi mimi mbaya, naongea naye nini?
Okay, na hili tukio ambalo tumelishuhudia mkigombana kwamba yeye amekufumania nyumbani kwake, hebu tuelezee kidogo situation ilikuwaje kwaje?
Mimi nikienda kwake namuona kakasirika, kanuna, nikimsalimia hataki, ananitikia yani hata simuelewi, ananuna nuna. Nikawa nataka kujaribu tu kumuuliza kwani kuna nini kinachoendelea, anijibu. Ndo naenda siku nyumbani kwake ananifukuza kama mbwa. Sasa mimi nitajua ni nini? Kumbe anasema mimi natembea na mume wake. Natembea naye vipi sasa? Kwa sababu wote wale ni watoto wangu, wote ni vijana wangu.
Okay, na hii ambayo amekukuta kabisa nyumbani kwake ukiwa na kanga kujifunga kifuani halafu upo na mume wake, hii nayo ilikuwaje kwaje? Kwa nini kwanza alikufuma nyumbani kwake?
Mimi nilienda, sikumkuta, akaniambia sijui kaenda kuoga, sijui kaenda wapi. Mimi nikawa nimeingia, kuna kitu nilikuwa nataka fanyaje, nichukue nimuombe. Ndo akaniambia mama karibu, ingia ndani msubirie, ndo kunikuta.
Maanake ulimkuta hapo mume
Sikumkuta yeye.
Latifa kuwepo muda huo.
Ndio.
Na nyinyi aliwakuta mkiwa katika hali gani?
Mimi kanikuta tu nimekaa kwenye kochi na yule mwanaume akawa kasimama. Alivyomwona yeye huyu hapa, yeye ndo akaanza kuongea. Yani ilikuwa ni yani hata sijui hata nisemeje. Yani kulikuwa na yani siku hiyo sisahau fujo alizozifanya. Yani ananizalilisha kila siku huyu binti, hata sijui nimfanyieje mimi.
Fujo alizofanya siku hizo. We tuelezee vizuri kwamba ilikuwaje? Unasema yeye hakuwepo, kaingia ndani uchukue kitu kakaa. Sasa kuchukua kitu kae, labda tuelezee vizuri, labda kuna sehemu hatujakuelewa na yeye ameshindwa kukuelewa.
Mimi nilikuwa namsubiria yeye. Chumba chao ni kimoja, sio kusema chumba na sebule. Bwana hata ingenikuta sebuleni akamkuta mume wake. Chumba ni kimoja, mimi nimemkuta mume wake. Mimi nilikuwa nataka kuna kitu nilikuwa nakitaka niazime. Sasa nashangaa kuja kanikuta, ananiambia ndio uvae hivyo uingie ndani kwangu. Nikamwambia sasa hapa na hapa tena nivae nguo nijifunike funike kwani ni vipi? Akanifanyia fujo yani yule binti sina hata amnaye.
Wewe mama tunajua una maadili ya Kiafrika, unaelewa vizuri sana. Kwa nini unaenda hivyo unavyoenda, unavyokuwa umevaa nacholalamika Latifa?
Yaani sasa hivi yenyewe kwanza siendi kwa nyumbani kwake. Yes, kataka bifu na mimi. Bora bifu tu liendelee kwa sababu mimi nishachoka, naona ananipanda kichwani, yani kama anitaka sijui ione yeye ndo yeye huyo mwanaume kazaliwa yeye naye peke yake kwani.
Ni sawa, bifu litaendelea, lakini sisi tunataka utuelezee vizuri inakuwaje huo uvaaji wako kwa mtoto wako ambaye unajua ameolewa na yupo na mume wake, na mume wake ni kijana na wewe ni mama.
Sasa nisivae. Bora hata ingekuwa natoka uchi basi. Nimetoka na kanga nimejifunga kifuani. Kwa hiyo mimi nivae vipi sasa kwa mfano? Anataka nivae nini? Nivae baibui au nivae majuba yale makubwa? Mimi nimevaa kama binadamu na yeye mwenyewe mbona anavaa? Kwani tatizo liko wapi? Au kwa sababu ndo sio kwangu ndo sivae vile?
Anajua wewe unavyotoka tangu nyumbani, unajua utakutana na vijana wa kiume. Sio tu hivyo, kule unakwenda nako unaenda kukutana na kijana wa kiume.
Asinipangie mavazi kusema ukweli wa Mungu. Yaani yeye kama mimi nitavaa nitakachojisikia. Yeye kama anaona vivu kuniona mimi mashallah mama yake nimemzidi, basi yeye endelee tu na nani aniona mimi natembea na mume wake.
Hiyo mashallah ndio inayomtisha yeye, ndio maana hataki umsogelee bwana yake. Lakini matokeo yako anakuja kukufuma kabisa kweli, upo chumbani na bwana yake na nguo ulizovaa ndo hizo za kanga moja kweli.
Mimi naona kana nichanganya tu na yeye mwenyewe kaa uko upande wake tena kuniambia mimi natembea na mume wake. Mimi nitembee na yule yule si mtoto yule mvulana yule. Mimi nitembee naye, mimi sina mume wangu nimemwacha huko.
Sawa. Mimi sitaki kuwa upande wa mtu mmoja, ila nataka nijue ili umtolee wasiwasi Latifa, kwa sababu Latifa ana wasiwasi mwingi. Sasa wewe unaweza ukajiteteaje kwa mavazi unayovaa na kuendelea kwenda kwake yeye akiwa hayupo?
Yeye mimi kumtoa wasiwasi tena sitaki. Yeye wasiwasi wake uendelee tu, azidi tu kupata wasiwasi mpaka apate na kichaa. Kwa sababu mimi hawezi kunipangia mavazi. Basi akaninunulia, niambie mama hizi nguo hizo hapo nivae.
Okay. Tuachane na hilo basi, tuje kwenye maswali yanayokuhusu wewe mwenyewe. Mama, unaweza kutoka kimapenzi na kijana uliyemzidi umri?
Kuna nini, kuna situation yani ukikutana nazo inaweza ikakubidi tu yani ikitokea yani. Maana moyo mwenzangu umeumbwa na nyama, haujaumbwa na nini na chuma. Inaweza katokea tu ukampenda. Lakini yeye kama anahisi na mimi sitembea tena mume wake. Wala hata sina shida naye mimi.
Katika hizo situation ulizotaja za moyo kuumbwa na nyama, unahisi unaweza ukampenda mume wa Latifa? Tufanye asingekuwa mume wake, asingekuwa mume wa Latifa, ungempenda?
Yule ni kijana wangu. Yaani yule yuko sawa tena na huyo mwanaume wa binti yangu mimi.
Okay. Kwa hiyo usingempenda?
Asingempenda.
Kiukweli kweli, yani uongee kiukweli kweli kwa sababu na yule kijana ataona.
Nisingempenda, kwani niongee nini leo nisingempenda. Ila kuna wengine ukikutana nao, acha baba.
Sio hao wengine ndio huyo huyo mume wa Latifa kweli?
Yaani kwa mume wa Latifa yule ni kijana wangu. Na mimi hapa yani ninachotaka sasa hivi, mimi nitaenda tu kwa kina Latifa kwao nikaongee na baba yake. Nimwambie bwana wewe ongea na binti yako, ananizalilisha. Mambo yake akimfikia Hadija atanionaje? Si ataniambia mama niondoke nyumbani kwake. Na mimi bado mambo yangu sijamaliza hapa mjini.
Na kwa nini wewe unapenda sana ushoga na Latifa? Ukaribu na Latifa, yeye hataki mpaka anakufukuza waziwazi. Amesema amekuonyesha kwa ishara ukashindwa kujiongeza mwenyewe kujielewa. Ameamua kwa akutamkie waziwazi. Kwa nini bado unapenda sana ukaribu na Latifa na hasa kung'ang'ania kwa mume wake?
Latifa mimi nampenda kama binti yangu. Latifa yeye ni mcheshi. Yaani namuona yani katika nini ile, yani bora hata saa nyingine ukae na watoto kama wale uongee nao. Maana ukikaa na mjitu wazima wenzio saa nyingine inakuwa mawazo yao hata hayakupi, yani hayakupi ufunuo. Maana ukikaa na mijitu mizima wengine itakwambia oh sijui imani niliu, hela sijui vikoba sijui nini. Yule anakupa mawazo, mawazo pevu yani. Tofauti na yeye ukikaa na hao wazee wazee wenzako huko inakuwa hata inogi.
Mawazo ya vijana.
Sasa mimi ndo nampenda kama vile binti yangu, lakini naona tena kama ananiona mimi nataka nitembee na mume wake. Mimi sina shida na mume wake. Mimi nina mambo yangu.
Okay. Mazoea ya wewe na mume wa Latifa yakoje? Au mna mipaka gani kwamba mnaweza mkataniana hili na hili msitaniane?
Mimi yule kijana sitaniani naye. Mimi tulikuwa tuliongea mambo ya kibiashara. Akaniambia mama, mimi nina biashara hii na hii. Nikamwambia mbona kuna nini liu kijana wangu mmoja anafanya hizo biashara, basi nitakufanyaje? Nitakuunganisha naye na maisha mazuri Latifa. Lakini sasa anaona kama anaanza kujivurugia mwenyewe tena.
Kama anajiharibia mwenyewe. Okay. Hii interview wataiona watu wengi. Ataiona Hadija kwanza mwanao. Unamwambiaje Hadija? Najua bado hajaanza kuona haya mambo lakini ataona baadaye.
Yeye Hadija hata akiona tu aone mamake, anajua kabisa mamake mimi sina mambo kama hayo. Tabia hizo sina. Ataona kabisa yani huyu Latifa ananionea. Anaponizungumzia mimi ninatoka na huyo mume wake.
Kuna tabia gani ulizonazo ambazo nahisi labda zimesababisha Latifa kukufikiria hivyo anavyofikiria?
Mimi ni mcheshi, nataka nicheke na kila mtu. Niongee na mtu vizuri. Sasa yeye naona kama ananichukulia mimi sijui ni namna gani. Mimi nataka nicheke na mtu tuongee. Sawa, mimi mama kutaniana na watoto inakuwa saa nyingine sio vizuri. Lakini matani sometimes pia na nafasi yake. Hata kumtania baba mkwe upo sijui na nini. Hasa labda vile hapendi niongee na huyo mume wake.
Na kuhusu hii tabia yako ya kimavazi, na ukisema kama hivyo ulivyosema anakuonea wivu kwa sababu wewe mashara na mavazi unayovaa sasa.
Haya mavazi ninayovaa sasa anataka nikavalie wapi? Na hapa ni nyumbani nikavalie wapi? Mimi navaa labda vile anavyoniona mimi mashallah, ndio maana nikivaa kitenge, nikivaa kanga naona imekaa mahala pake, labda ndo anahofia hicho. Asiogope, hii mili tu ya kawaida.
Asiwe na wasiwasi, huwezi kumwibia bwana yake.
Wala hata muda naye sina. Mimi hajamuona tu huyo babake nani iliyo Hadija. Angemwona yeye mwenyewe tu angesema baba kweli kaumbika.
Kwa hiyo huna mpango kabisa.
Mpango wa kurudi kwangu?
Mpango wa kurudi kwa baba Hadija kabla baada ya kutafuna huku kwa Latifa.
Sasa mimi nimetafuna au? Mimi si nimekwambia ukweli kijana. Nimekwambia mimi yule sina mambo naye. Huyo kijana wake. Mimi nitarudi kwa mume wangu, maana mambo yashakuwa makubwa, nitarudi.
Okay, una neno gani la mwisho ambalo unaweza ukaongea kwa Latifa, binti yako, binti umpendaye kwa ucheshi wake?
Latifa, mimi namwambia tu yeye ni mtoto. Anifate. Mama, mimi nasikia hivi na hivi, au watu wanataka kutuvuruga tena, maana watu wengine wanaweza kumpa mtu maneno ya kinafiki. Maana mama hapa mtaani toka nije naona pia ni wanafiki wanafiki wote hapa mtaani. Inawezekana wamempa maneno kunipambanisha mimi, kunichonganisha mimi na Latifa. Mimi nawaambia siwasikilize. Aachane nao.
Latifa, usiwasikilize wachonganishi wanaotaka kukuchonganisha wewe na mama yako. Kama umetembelea chaneli hii kwa mara kwanza, tafadhali subscribe wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.